Lord.
Nakumbuka siku ya harusi yetu, siku moja kabla ya sherehe yetu, tuliweza kupata usingizi wa mapema kidogo ili tuweze kukusanya nguvu za kujitosheleza kwa ajili ya siku ya tukio yenyewe ambayo ilikuwa tarehe 30. Hivyo basi mimi na mwenzangu ilipofika mida ya saa 2 kamili usiku tuliweza kuingia ndani tukapata usingizi kabisa. Asubuhi saa 12 tukaweza kuamka. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kidogo sababu kuna baridi na usingizi ulikuwa pia ni mzito, ila ilitubidi tuweze kuamka asubuhi na mapema. Nikaweza kumrashi mwenzangu saluni kwa sababu najua kwa kawaida mabibi harusi huwa wanachukua muda mrefu sana kwa ajili ya kuandaliwa. Hivyo basi alilazimika kuweza kujiandaa mapema. Nikamchukua nikamwaisha saluni yeye pamoja na msimamizi wake, na mimi nikaweza kurejea nyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi yangu binafsi. Kwa upande wangu mimi kidogo majukumu yalikuwa ni mengi pale nyumbani heka heka, na mimi ndo nilikuwa niko namsaidia mama matukio ya hapa na pale kwa nyumbani. Ikanibidi kidogo niweze kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri kabla sijaweza kwenda saluni. Kwa hiyo na ibada ilikuwa inaanza muda wa saa 7 mchana. Niliweza kuandaa mambo yote pale nyumbani akakaa vizuri mpaka mnamo mida saa 6 ndio na mimi nikaweza kwenda saluni pamoja na msimamizi wangu. Tukafika saluni, tukaandaliwa pale, ila kidogo maandalizi yetu yalichukua muda kidogo. Kutokana na ule muda tulikuwa tumetarajia tujikuta tunapitiliza. Wakati niko katikati ya maandalizi nikawa napokea simu sasa kutoka kwa bibi harusi hapa pamoja na mama. Wananiambia tayari huku watu wameshaingia kanisani, unasubiria wewe na mwenzako. Sasa mimi nikiangalia huku kiuhalisia kabisa ndo kwanza ninamaliziwa kunyolewa yani. Mambo hatujakamilisha kama tulivyotarajia, lakini nashukuru Mungu watu wa pale saluni waliweza kidogo kukimbizana na muda kutokana na namna nilivyowaomba, mpaka kufika saa 8 ilikuwa tayari tumeshaandaliwa vizuri, mimi na msimamizi wangu, na tukaweza kuingia kwenye usafiri na kuweza kwenda kanisani. Sasa kasheshe ikawa pale tulipofika kanisani, tukakuta wenzetu wameshatangulia, namkuta bibi harusi ananisubiria kwenye chumba cha pembeni kanisani. Nikafika pale nikamkuta yani amekasirika kidogo, ila mimi moyoni nilivyomuona jinsi alivyokuwa amependeza tu nikajikuta na furaha. Kwa hiyo mimi sikukasirika, ila baadaye nikamtuliza chini, nikamwambia mama, ni kawaida, usio na jazba. Tukapata maombi kidogo kutoka kwa mwinjilisti, kwa tempa ikashuka, tukashikana mikono vizuri kabisa, tukaingia kanisani. Tukakuta siti zetu zimeandaliwa vizuri kabisa pembeni, tukakaa na tukaweza kuendelea na ibada takatifu ya ndoa yetu.
Baada ya kuwa bwana harusi ameshafika kanisani, kidogo nilikuwa na hasira, lakini kutokana na vichekesho vya mchungaji hasira iliisha na nikawa nasubiria kile kipengele cha kuvishana pete, lakini miguu kidogo kama vile ilishikana wakati wa kuingia kanisani. Lakini tulipofika hatimaye ile hatua ya kuvishana pete, akanivisha pete, basi ikawa hivyo.
Sawa kabisa. Kwa upande wangu mimi unajua ibada ya ndoa ni ibada kidogo ya kitofauti, sio sawa na ibada zingine. Mimi kwa upande wangu kidogo nilikuwa namuomba Mungu niweze kupata ujasiri na nguvu, hususan kwenye kile kipengele cha kiapo. Kile ni kipengele ambacho kidogo kinahitaji ujasiri, watu wengi sana waga wanapotea njia pale. Lakini kwa uwezo wa Mungu, japokuwa nilisahau yote yaliyotokea kwamba nilichelewa kanisani, bibi harusi kidogo alivyotabasamu na mimi nikapata moyo, kwa nikaingia pale na ujasiri wa kutosha. Kwa kwenye kipengele cha kiapo pale, wakati mchungaji ananiongoza niliweza kukiongea vizuri kabisa, na ndio kipengele ambacho mimi nilichokuwa na wasiwasi nacho, labda kidogo nguvu zingeniisha, lakini nilienda vizuri kabisa, tukafanya ibada tukakamilisha. Mimi Robert nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Naomi kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, Nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu. Na sehemu nyingine ambayo kwangu ilikuwa ni moment nzuri na naikumbuka, ni ule wakati ambao tunakabidhiwa zile vyeti vyetu au zile shahada za ndoa.
Makofi mengi.
Ilikuwa ni kipengele ambacho pia kwangu ilikuwa ni kizuri kabisa, kwa sababu tunasema kwamba kwenye ndoa ni mchakato ambao unakabidhiwa tuzo kabla hujaingia. Kwa hiyo mimi kwangu nilipopokea nikasema tayari ndo tumeshaingia kwenye mchakato. Kwa Mungu atusaidie, tuongoze, hatimaye tuweze kwenda na safari yetu vizuri kabisa.
Robert, hii ni uthibitisho kwamba umefunga na kubariki ndoa yako katika usharika huu wa Babati. Naomi, huu ni uthibitisho kwamba umefunga na kubariki ndoa yako katika usharika huu wa Babati.
Pia wakati wa ibada ya ndoa, tukio lingine ambalo sitolisahau ilikuwa ni pale kabla ya kumvalisha pete, kwa sababu nilijikuta nimeshachukua hatua ya kumvua ile shela kabla ya kuelekezwa na mchungaji kwamba nimvue alafu ndo nimvalishe. Ila mimi niliamua kujiongeza mwenyewe, nikajikuta nimemvua shela na nikamvalisha. Lakini baadaye nilikaa chini nikatathmini, nikaona ni sahihi, usije ukauziwa mbuzi kwenye gunia bwana. Nikasema nihakikishe ndo huyu mwenyewe. Nikavua, hatimaye nikamuona ndo nikashika pete nikamvalisha. Japokuwa mchungaji alinong'oneza kidogo akaniambia, hapa ndugu yangu hapa uliniwahi kidogo. Ila mimi kwangu niliona ni sawa tu, ili nifanye uhakiki kabla sijaendelea na safari yenyewe.
And the town's the big Lord.
Sasa baada ya kumaliza ibada kanisani na hatimaye sasa tukawa tunatoka kanisani pale, tukaenda nje pale. Kwanza kati ile tuna mchungaji amesema ibada imeisha, kati tunatoka, mi mwenyewe sasa moyoni nikaanza kusema hatimaye sasa tumeshakamilisha mchakato wetu, sasa tunaenda kumalizia tafrija tuliyokwisha kuiandaa huko nyumbani na kuweza kupata picha za ukumbusho. Kwa tulipotoka pale nje tukapata picha safi na ndugu jamaa na rafiki. Alafu sehemu nyingine ambayo mimi pia ilikuwa inanichanganya kichwa zaidi ilikuwa nilikuwa nawaza jinsi gani nitakuwa naingia pale ukumbini wakati wa sherehe. Kwa sababu ile usiku kabla ya sherehe tulikuwa tuna rehearsal mimi na mwenzangu, nikawa natoka nje ya step vibaya mno yani. Kwa mimi pia hichi kipengele cha kwamba yani pale nitaingia vipi ilikuwa pia nachanganyikiwa yani. Kwa pale nje wakati najiandaa kuingia pia nikawa na rehearsal ile, nashukuru Mungu tulipoingia, japokuwa nilikuwa namkimbia kimbia na mwacha hatua nyingi sana, nilikuwa narudi mdogo mdogo tunajikuta tuna fiti style zinaenda mdogo mdogo, lakini naamini ilipendeza sana.
Wakati wa kuingia ukumbini nilionekana kucheza kwa nguvu, lakini mimi nilikuwa natoa baridi, nilikuwa nasikia baridi sana.
Kidogo alikuwa na baridi, alafu pia alikuwa na hofu, lakini hatimaye ikajikuta kwamba ile confidence ikazidi hofu. Sasa mimi nilikuwa yani mimi kucheza mimi sijui sana kivile, kwa hiyo nilikuwa napambana mawili. Niweze kumechi na yeye anavyoenda, alafu pia nakupata ule ujasiri wa kucheza mbele za watu, mimi kitu ambacho sina kabisa. Kwa hiyo ndio maana pia nashukuru Mungu ilienda vizuri kabisa, tukaingia na step zetu zile. Na ninaamini ilipendeza. Hatimaye tulipofika kule mbele, mimi nilihema sana kwa furaha, kwa sababu niliona kama vile nimeshusha gunia la kilo kama 200 hivi, nimelishusha pap. Kwa sababu kile kitendo cha kucheza kuanzia pale mlangoni mpaka kufika kule mbele, kama ilikuwa inawezekana mimi ningekodisha hata bodaboda nifikishe kule mbele, kwa sababu nilikuwa naona ni mbali sana, lakini ukiangalia kwa uhalisia ni karibu, ila nilikuwa naona ni mbali. Kwa hiyo maana nikawa nacheza nakimbia mbele, afu baadaye namfanyia ishara bibi harusi kwamba nifuate mdogo mdogo. Ilikuwa natafuta ni technique za namna gani anaweza kunifikia mapema, ila nashukuru Mungu ilienda fresh kabisa. Na alipofika tu pale mbele tukasimama hivi, nikasema ye Mungu asante, nimeshusha ile gunia. Ya sasa baada ya kufika pale mbele, kwanza binafsi nilifurahi sana kuona watu walivyokuwa wamefika, wamehudhuria. Mahudhurio yalikuwa ni mazuri kwa kweli, japokuwa tunatambua ilikuwa kuna hali ya corona, Tulitegemea kwamba watu wangekuwa ni wachache, lakini nilifurahi sana kuona watu wamefika ni wengi. Nikafurahi sana. Kwa hiyo mimi pia ilinipa ujasiri wa kuweza kuendelea na mchakato kwa amani zaidi. Na sehemu nyingine ambayo nilipenda zaidi wakati wa sherehe ile baada ya kufika pale mbele ilikuwa ni saa nilivyoona keki ya ndafu imefika. Sisi tunapenda sana nyama. Sasa nilivyoona ile mbuzi pale imefika amekaangwa, nikatamani hata nimuibe nikimbie naye, alikuwa amenona, yani amependeza. Kwa hiyo mimi nilifurahia sana kuona nyama, alafu pia na nilivyoonja nikaona ile ladha yake, nikaona kama vile imeniongezea nguvu ya mimi kuweza kuendelea na lile tukio langu. Kwa hiyo nilifurahishwa sana na ile sherehe kiujumla. Ni tukio la champagne ambapo nilifurahi sana kumuona kakaangu Ima aliinuka kwa ujasiri kabisa, alionyesha furaha kwenye sherehe ya mdogo wake, akachukua ile chupa champagne akawa anaifungua. Kwa kweli nilifarijika sana kumuona kakaangu ana furaha pamoja na hali yake aliyokuwa nayo, lakini aliweza kuvaa ujasiri wa kusema naomba hii chupa niweze kufungua kwa ajili ya mdogo wangu. Na kipengele kingine ilikuwa ni kwenye ile keki. Ile keki nyingine ilikuwa ni nzuri kabisa. Nilivyoionja niliona kweli ilikuwa ina utamu wenyewe, nikasema ile mama kweli alitengeneza kwa namna nilivyokuwa nikitamani iwe. Kwa hiyo nilifurahishwa sana na hayo matukio wakati wa sherehe yetu ile. Mwisho kabisa natanguliza shukrani zangu. Tunatanguliza shukrani zetu kwa ndugu jamaa na rafiki walioweza kuhudhuria kwenye tukio letu la tarehe 30 mwezi wa 5. Japokuwa kulikuwa kuna hali ya corona, lakini watu waliweza kujitokeza kwa wingi wake. Kwa hiyo sisi kama maharusi tulifarijika kwa kile kitendo. Tunashukuru sana, tunasema asante. Pia shukrani zetu zinaenda kabisa kwa upande wako kiongozi. Sideent, ulitutengenezea event ilikuwa ni safi kabisa, picha zilitoka ni nzuri, tumezifurahia. Teknolojia hali ya juu iliweza kuonekana. Tunashukuru sana kwa hicho kitendo. Now we are Mr. and Mrs. Robert Munisi, na Mungu pia ametubariki kijana.
Mbona niangalie?
Tuna kijana wetu mdogo hapa anaitwa Brian. Kwa nashukuru sana Mungu ametupatia uzao wetu wa kwanza kijana safi. Hivyo basi kama wazazi tutakuwa tuna jukumu la kumlea katika njia ya maadili ili naye aweze kukua katika njia ipasavyo mpaka pale atakapokuwa mzee. Yeah.
Yes, this is our perfect wedding.
Yes, this is our perfect wedding.